Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Jina lake ni Balkama, Malkia wa Sheba, maarufu kama Balqis, Malkia wa Saba au Sheba. Licha ya kuwa chimbuko lake bado linashindaniwa, Malkia wa Sheba au Saba anajulikana pia kwa jina la Makeda. Ni jina muhimu kwa Waethiopia. Kwa wengi ni alama ya uzuri, upendo, amani na mtu anayependa kutafuta elimu na maarifa. Lakini kwa Ethiopia, Malkia wa Sheba kwao ni kila kitu. Kukutana kwake na Mfalme Suleiman miaka 3000 iliyopita ni jambo la kihistoria. Hii hapa ni hadithi yake ambayo kwa leo nataka nikujuze ili uweze kujua ilikuwaje akapata ufalme, kwani watu wengi humsikia tu kuwa alikuwa mfalme, lakini hawajui ni namna gani alivyoweza kupata ufalme wake. Lakini nitakudokeza kidogo kuhusiana na taarifa na maneno kuhusu baba yake kumwoa jini na yeye Balqis kuwa ametokana na jini. Mimi ni Hasani Yusuf. Malkia wa Saba alitokea wapi? Hili ni swali la kwanza unaloweza kuwa unataka kujua. Wanahistoria wanaeleza kuwa chimbuko la Malkia Sheba au wa Saba imekuwa ni kitendawili. Waethiopia wanaamini kuwa ametokea kwao. Wayemeni pia wanadai kuwa ni wao, kwani Saba inamaanisha utawala wa saba wa Kiyemen. Waethiopia wanaamini kuwa kasiri lake lilikuwa katika mji wa kaskazini mwa Ethiopia wa Aksum, ambako mpaka sasa bado magofu ya kasiri hiyo yanaweza kutembelewa. Tukio la kukutana na Nabii Suleimani ni tukio kubwa lililompa umaarufu mkubwa katika historia na vitabu vyote vya dini kote duniani. Tukio hilo la Jerusalem linanakiliwa katika nyaraka mbalimbali ikiwemo Biblia ya Kiyahudi, Qur'ani tukufu, ambapo katika Qur'ani anaitwa Balqis, katika kitabu cha kale cha Ethiopia kinachojulikana kama Kebra Nagast, ambapo anajulikana kwa jina la Makeda. Ametajwa pia katika Agano Jipya la Biblia kama Malkia wa Kusini, lakini ukweli wote umebainishwa katika kitabu kitukufu cha Qur'an, ambapo kimeeleza jinsi gani ambavyo Balqis alikutana na Suleiman, na huku chanzo chake ilikuwa ni kuabudu jua, kwa maana ya kumshirikisha Allah, na hakwenda kumtembelea Suleiman, isipokuwa Suleiman aliwaagiza washauri wake au jeshi lake au miongoni mwa watu wake wamlete, na walimleta Balqis kwa namna ya miujiza na namna ya kipekee. Imamu Ibn Kathir katika kitabu chake cha Qasas al-Quran amekitaja kisa cha Sabaa, Queen of Sheba. Alikuwa ni malkia wa nchi ya Sabaa, yasemekana ni Yemen kutokana na historia. Mji wa Sabaa umetajwa katika vitabu vitukufu katika miji ya Ibrahimia na katika kisa maarufu cha malkia huyo wa Sabaa na mfalme wa Bani Israel, naye ni Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salam. Kisa kimeanza pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza kisa cha Nabii Suleiman na ndege Hudihudi. Historia inaonyesha kuwa kulikuwepo na mfalme wa Saba kwa kipindi hicho, na mfalme huyo alikuja akapoteza maisha, kwa maana akafariki, na kufa kwake hakuwa amemwandaa mrithi, kwa maana hakuacha mrithi katika ufalme wake isipokuwa binti yake ambaye baadaye alikuja kupewa malkia na uongozi wa nchi. Athalabi na wengine wametaja kuwa baada ya kifo cha baba yake watu wakamchagua mtu ambaye alipenda rushwa na ufisadi. Watu wenye hekima walimshauri amuoe Balqis kwa maana ya mtoto wa mfalme. Alikubali ushauri huo na kisha akamwoa Balqis. Inasemekana katika usiku wa kwanza walipokuwa pamoja, Balqis alimpa ulevi mpaka akalewa, kisha akamnyonga na kumchinja na kutundika kichwa chake juu ya mlango. Baada ya tukio hilo, watu wa mji huo hawakuwa na mbadala wa kumweka katika kuongoza isipokuwa binti huyo ambaye walimfanya kuwa malkia wao. Na hiyo ndio ikawa safari ya umalkia katika mji wa Saba. Balqis binti Asaira, baba yake alikuwa anaitwa Al-Hudaid au Shuraihi ibn Dhijidan ibn Asaira ibn Al-Harithi ibn Qaisi ibn Saifi ibn Saba ibn Yashjub ibn Yarub ibn Kahtan. Baba yake Balkisi alikuwa katika wafalme wakubwa na wenye heshima, lakini inasemekana alikataa kuoa mwanamke wa Kiyemen, na inasemekana ameoa mwanamke kutoka katika majini. Jina lake ni Raihana bint Asakana, ambaye amezaa mtoto wa kike. Jina lake ni Balkama au anajulikana kama Balqis. Athi Tharabi amesema kutoka kwa Said bin Bashir, kutoka kwa Katada, kutoka kwa Andar ibn Anas, kutoka kwa Bashir bin Nahk, kutoka kwa Abu Huraira. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja ya wazazi wa Balqis ametokana na jini. Hadithi hii katika mmoja wa wapokezi wake ni dhaifu. Katika kauli zinasemekana kwamba Balqis alikuwa na kiti kikubwa cha enzi, yaani alikuwa na kiti kikubwa alichokuwa anakalia na kilikuwa kikitengenezwa na kuweka vito vya dhahabu, almasi, lulu na vito vya thamani. Huyo ndio Balqis na namna ambayo alivyopata ufalme wake. Mimi ni Hasani Yusuf.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 9505 au 0789 70 9505.